Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibana, maoni ya watu kwa Juma Lokole yamekuwa ni mengi sana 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 baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti video ya Diamond pamoja na Zuchu. Mara kwanza aliposti picha, lakini sasa hivi kaposti video na kusifia sana kwamba watu wa Zanzibar inaonekana ni mafundi sana wa mapenzi. Watu wa Zanzibar inaonekana wanaweza sana mapenzi. Watu wa Zanzibar wanaonekana ni watu hodari sana wa mapenzi. Kutokana na hiki ambacho Zuchu anampatia Diamond Platnumz kinamfanya mpaka Diamond kutekwa. Kwa hiyo Juma Lokole anasema du, huko Zanzibar inaonekana patakuwa ni hatari huko. Posti video Juma Lokole na kusema kwamba Zuchu anadeka bwana. Basi wa Zanzibar wanajikuta watundu wenyewe. Kwa hiyo tunakubaliana kuwa Zanzibar kwa sasa ni namba moja kuliko Tanga, si ndivyo? Yakaja akasema huyu dada ana sura nzuri sana, japo watu wanasema katika wanawake wa Diamond Platnumz waliowahi kuwa nao huyu ni mbovu sana, ila mimi naona ni mzuri. Ona hayo macho, ona hako ka baby face kama ka Khadija Kopa. Yani ni mzuri, labda kama huo mwili ndo haueleweki, ila bado ni mzuri tu. Mimi si shabiki yake, ila hapo nimemtetea Zuchu. Sura kapewa, nyota kapewa, tatizo hana mvuto, ni anajua kuimba tu. Anasema sitaki mtu anichambe please. Anasema mtamtukania mama yake. Okay. Akaja akasema sasa mbona haueleweki ndugu yangu, mara mvuto hana, mara sura kapewa, si useme tu acha kufia na fundo fundo la nini mai wangu, kwamba cha kufia na fundo fundo ni nini mai wangu. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapa tunangoja machozi ya Zanzibar Ready. Yakaja akasema katoto hodari hodari tena ka hodari kweli kweli kama penzi, wenye wivu wajinyonge. Kwa sababu kwamba Zuchu ni mzuri bwana, watu wanasema eti ni mbaya kozi hajichubui. Anasema nyie mshajiaminishwa weupe ndo wazuri na walioenda Uturuki ndo wazuri. Zuchu ni anasema ni supernatural beauty. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba ndo sie tunaongoza kwa kuroga, usitishie watu, ndo sie kuroga tu hapo kuliko Mama Kimbo. Oh, ana maana gani sijui huyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapo Zari akija Tanzania, Zuchu anampigia mganga wake simu, anamwambia apige kazi kwa spidi, atamnunulia flat screen, aache kuangalia mpira mabandani. Akaja akasema pia kwamba mheshimiwa, mapenzi yana mapenzi bwana, yani ukipendwa unajiona hakuna mwingine, lakini ukiachwa unajiona wewe ni binadamu wa kale, enzi za minyororo. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila wachafu mno wa Zanzibari. Hapa naona comment za waja ni nyingi. Pia akaja akasema wananuka midomo kwa kinywa urojo. Pia akaja akasema wanajipamba nje ila wanapolala sasa. Kwa sababu kwamba sio Wazanzibari wote wachafu kama ambavyo sio wabongo wote wasafi. Wacha kwamba acha hizo inategemeana na mtu. Yakaja akasema jamani, mnatutusi sasa. Kwa hiyo urojo unasababisha kunuka midomo. Kwa sababu kwamba mwenzangu, hakuna kabila linalokosa watu wachafu. Pengine wewe unayesema sisi ni wachafu, wewe ndo hutazamiki, makeup za bure tu. Mimi nimezaliwa Bongo na nimekulia huko. Nimekaa mpaka sasa nipo huko Bongo. Lakini mnakojoa bila kwamba mnakojoa bila kuchamba, kwani uongo? Mtu anaenda toilet na kikopo kimoja cha maji, pale anapokojoa hamwagi maji wala hatii sabuni. Kuambukizana UTI tu. Alafu mnatusema eti sisi ni wachafu, wakati huko daa makunguni ni kibao.
Anasema huo ubishoa sasa hivi ndo mnajikuta wasafi. Akaja akasema kwamba naona wewe msafi sana. Huyu mwingine pia akaja akasema ukitaka sema la mwenzio tizama na la kwako, usipende kutusi watu wakati wewe una yako tele huyaoni. Ungelikuwa msafi hata umu Insta ungekuwepo kweli? Si ungelikuwa ni msomaji wa Qur'an na ukaachana na mambo ya dunia. Aliye msafi ni Mungu tu peke yake. Yakaja akasema kwanza hao wananuka mawigi wakikupitia sasa du. Anasema utatamani kutapika na vijasho vyao vilivyo vikali sasa, yani unaweza pata mafua. Wabongo hebu acheni bwana. Kwa sababu kwamba hapo mademu wenye makalio makubwa wanasonya midomo, wanaona kazuchu kenyewe hakana hata kalio, ila Simba ndo kashawekwa hapo. Yakaja akasema kwamba vina muda ataachwa tu. Mwingine pia akaja akasema Tanga walikuibia bwana, sio bure. Mimi nina wasiwasi katika hilo Juma Lokole, maana unavyoichukia Tanga na kufosi mambo eti Zanzibar namba moja. Namba moja kwa kipi? Anasema kwamba hasa Tanga, Tanga tunaita gusa unase au gusa unate, famasiala nini? We mwenyewe Juma Lokole nikikupea utaacha hizo skendo zako za hovyo hovyo ambazo uko nazo, unabisha. Da, hao ni watu wa Tanga hao. So anasema kwamba Tanga bwana ni hatari, wengine wanasema Zanzibar ni hatari, ila mimi nasema Musoma wako hatari sana. Unajua hivi vitu vinaendana na ulishagawahi kuonja mwanamke wa wapi? Kama ulishagawahi kutembea labda na mwanamke wa Mwanza, Tanga, Burundi, ukaja ukaonja hata wa Mara, aisee, huku ndo hatari. Unajua zile ukaonja hata wa Usukumani kule Shinyanga, unajua huku ndo ni hatari. Kina Harmonize wanasema Kajala Masanja ni fundi, lakini ni mtu wa Usukumani huko Shinyanga. Kwa kila mmoja na ladha yake.